Haleluya mfalme. Nitakufafanulia vizuri, utatoka uko safi tu katika fahamu zako, wala hutayumba. Hata Mungu ndani ya Yesu Kristo walikataa. Ninakome hapo hapo nakomalia hapo. Kwa nini naitwa Mungu chini ya jua? Atukuze mfalme. Hata Yesu kipindi chake alikuwa na Mungu ndani yake, lakini wanadamu walimkataa. Nasema haiwezekani. Huyu ni mtoto wa Yusufu, tunamjua. Tena alikuwa mwizi, wakaanza kutaja na madhaifu. Alikuwa mchonga mbao, mwizi. Inakuwaje leo anasema yeye ana Mungu ndani? Atukuze mfalme. Ndivyo ilivyo hata leo. Mungu ndani ya mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, aliyeweka makao ndani ya kifua cha mwanae mfalme Zumaridi. Atukuze mfalme. Wewe unaweza ukapinga na ukakataa, lakini ndivyo ilivyo, wala haibadiliki kwa sababu ya mwanadamu kakataa. Haibadiliki kwa sababu ya mwanadamu kwamba amekataa. Hapana, haibadiliki. Hiyo itazidi kupasua na kutenda na itaokoa na itafikisha watu katika ufalme wa Mungu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Hiyo haibadiliki kamwe. Hiyo inaenda moja kwa moja, ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi, ngazi mpaka tunaingia katika ufalme. Haibadiliki. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Mungu kama Mungu huwezi kumuona kwa macho damu na nyama. Yeye ni roho. Siku zote napenda kuwafundisha kwamba Mungu ni roho. Mungu, hakuna mwanadamu awezaye kumuona Mungu. Sema amina mwanadamu. Mungu ni roho. Mungu hawezi akasimama akakuhubiri wewe hata siku moja. Hawezi akasimama akahubiri unamuona kwamba leo nimehubiriwa na Mungu tunamuona. Never. Mungu ni roho, anakaa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo akikaa ndani ya mwanadamu, lazima tuseme Mungu chini ya jua, maana amekaa chini ya jua ndani ya mwanadamu. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Kipindi cha Yesu Mungu alikaa ndani ya Emanueli kwa habari ya kuwachia wanadamu chini ya jua, kuwakomboa na kuwasaidia na kuwapa toba ya kweli. Mungu alikuwa ndani ya nani? Ya Emanueli, Yesu Kristo. Sema amina mwana wa mfalme. Katika kizazi cha tano, sio hiki. Hiki hapa ni kizazi kingine kabisa, hakihusiani na kizazi cha tano au cha sita. Sema amina mwana wa mfalme. Kwa hiyo Mungu alipoweka makao ndani ya mwanae Yesu Kristo, alikuja kuwaokoa nyonge, alikuja kuwasamehe dhambi zao. Wewe unayetenda dhambi duniani usitegemee kwamba utasamehewa mbinguni. Msamaha wako uko chini ya jua. Ukishaenda katika ufalme huna msamaha, ni kulipuliwa moto tu. Sema amina mwana ufalme. Sema amina mwana ufalme. Kwa hiyo Mungu ndani ya Yesu Kristo, kizazi cha tano. Sema amina mwana ufalme. Mungu aliweka makao ndani ya Yesu Kristo kuja kuwasamehe wanadamu chini ya jua, kuwapa toba ya kweli chini ya jua. Mungu mwenyewe Baba akakaa ndani ya mwanae Emanueli kuja kuwasamehe wanadamu chini ya jua na kuwapa toba ya kweli ili wapate kurithi ufalme wa Mungu. Mtu yoyote akifa, kama kweli ya Mungu ilikuwa mbele yake akaikataa, asitegemee atasamehewa mbinguni. Wewe unaishi chini na msamaha wako uko chini, na msamaha wako uko chini ndani ya kiongozi aliyetokewa na kuitwa na Mungu, sio kiongozi mwenye maneno. Kuna kiongozi mwenye maneno na kiongozi mwenye neno. Aliyekufungua wewe ni mwenye neno, sio mwenye maneno.
Anakufundisha, anakutolea dhambi zote, kisha akikuita unafika kule ulikotoka. Sema amina mwana mfalme. Na ndio maana tunasema Mungu chini ya jua ametuitia sisi tuko tulioko chini ya jua, katuitia, na lazima yake tuite Mungu chini ya jua, kwa sababu tunamuona matendo yake akiwa ndani ya kiongozi ameweka makao, katulia. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Kaweka makao, tukimuita anaitika, tukisema na baba anaitika, tukisema baba naam, niko ndani ya mfalme. Unasemaje? Nishakuja siku nyingi duniani, nimekaa ndani ya kifua cha mtumishi wangu mfalme. Unasemaje nikutendee nini? Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Wewe kama bado unaita Mungu wa juu, umechengana mwaka. Na ndio maana Mungu aliteremsha watumishi chini ya jua, akaweka roho zake ndani ya watumishi kwa habari ya kuokoa dunia, kuisaidia dunia, kuitoa katika utumwa wa dhambi. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Kuitoa dunia katika utumwa wa nini? Wa dhambi. Dunia haiwezi, hata sikuwezi kuitoa dunia katika utumwa wa dhambi. Lazima Mungu ashuke akae ndani ya mwanadamu, maana watenda dhambi ni wanadamu, sio nyau, sio paka, sio mbwa, sio kunguru, sio wanyama porini. Anayetenda dhambi ni mwanadamu, ambaye ni wewe hapo unanitazama, ndio anayetenda dhambi. Kwa hiyo Mungu anakuja chini ya jua kukupa toba, kukutolea ulevi, kukutolea uzinzi, kukutolea ujambazi, kukuta madawa ya kulevya, kila na kadhalika. Anatoka juu kutolea uchafu wote unaofanya katika dunia hii. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Mungu anateremka, anakufuata mwanadamu chini ya jua kwa habari ya kusaidia. Akikuacha na ulevi wako utaenda wapi siku ya mwisho? Akikuacha na uzinzi wako utaenda wapi siku ya mwisho? Akikuacha na ujambazi wako utaenda wapi siku ya mwisho? Akikuacha na uchonganishi wako unaochonganisha watu utaenda wapi siku ya mwisho? Akikuacha na malana ya ukoo ya kichawi utaenda wapi siku ya mwisho? Akikuacha na mizimu ya ukoo kwamba akae mbinguni huko asishuke kuja wewe kukupa toba ya kweli, utaenda wapi siku ya kumaliza kazi hapa duniani? Unanyakuliwa na jamaa, unashuka chini katika huko chini, unaliwa nyama kama kunguru, kumbe mwanadamu. Sema amina. Kwa hiyo Mungu lazima anashuka, anakaa ndani ya mwanadamu, kisha anakuja kwa mwanadamu, kisha anampa mwanadamu msamaha wa dhambi. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Mwanadamu huwezi ukapokea msamaha wa dhambi kwa kupiga magoti kuangalia Mungu wa mbinguni. Hata wewe ulio unaniangalia huko unaenda kufanya hivi. Wote mnaoniangalia kwenye YouTube. Hata siku moja piga goti lako, elekezea shida zako mbinguni, sasa uone kama utajibiwa na Mungu. Atakuona kama wewe umechanganyikiwa. Kabla hujamuona Baba, unamuona kwanza Mwana. Sema mwana wa mfalme, haleluya. Na uwezi ukamwona Baba bila Mwana. Basi Mungu asingeweka watumishi leo. Tungeenda watu wote mmoja kwa mmoja direct mbele za Mungu. Lakini kwa nini ametuletea watumishi? Akatusimamisha mbele yetu. Shida zetu zote tuzielekeze pale. Dhambi zako elekeza pale, kwa sababu yeye amekaa mle. Na ndio maana kaita Mungu chini ya jua, yuko chini ya jua, amekaa ndani ya ufalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Sema amina mwana mfalme. Mimi dhambi zangu Mungu anazijua, nitakuko Mungu, nitaomba Mungu wa mbinguni. Omba sana. Unatokeza usiku. Mungu sio taila kusimamisha mtumishi mwenye mamlaka. Mungu sio kwamba amechanganyikiwa akili kusimamisha mtumishi ambaye kusimamishia mwakilishi wake. Maana mtumishi ni mwakilishi, anamwakilisha Mungu. Wewe ukienda direct kwa wewe, si niseme nini mnielewe wana mfalme. Mungu amekusimamishia mwakilishi. Nenda peke yako mbinguni kama utaweza, bila kiongozi kuongoza. Mungu yuko popote, hata chooni nitamkuta.
Popote kwa taarifa yako. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Mungu yupo popote pale. Ina maana watu wote wanaotumia nguvu za giza Mungu yupo kwao. Wanaotumia ushirikina Freemason Mungu yuko kwao. Wanaotoa makafara wanaua watu wajaza makanisa Mungu yuko kwao. Mungu hayupo popote. Mimi popote pale nikisikia jina la Yesu naingia, ingia sana. Ingia tu, ipo siku utaletwa tu. Sema amina mwana wa mfalme. Popote pale hapo itaji jina la Bwana naenda. Najua Bwana yuko pale. Kuna Bwana wa kopa. Nishatawala duniani hapo. Anafanya kazi. Sema amina mwana wa mfalme. Mungu anashuka chini ya jua. Anaijia wanadamu chini ya jua. Na kwa sababu wanadamu, kwani Mungu anaijia wanadamu? Kwa sababu wanadamu wamejaa dhambi. Amina, haleluya. Wako katika dunia iliyojaa nini? Dhambi. Anawaijia kuwatolea dhambi, kuwapa utakaso. Utakaso ni neno la Mungu. Unapewa utakaso. Roho yako inaanza kubadilika taratibu. Ulikuwa mlevi, unaacha ulevi, kuna kunywa bia 7, ukienda baba umeshampokea Mungu zaidi, unakunywa 2, huku unaanza kupunguza. Tulihubiriwa inayo neno la kanisani aisee. Kesho yake unakunywa robo glasi. Mwisho unakuja unaacha. Huo ndio utakaso. Sema amina mwana mfalme. Unakuja kupewa toba chini ya jua. Na ndio maana tunasema Mungu chini ya jua, kashuka chini ya jua kutupa toba. Wanadamu sisi watenda dhambi, waenda kwa waganga wa kienyeji, wapigwa mishale. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Mbona dhambi zako umepigwa chale ngapi mama? Umekula dawa ngapi katika mwili wako huo? Mwili wako umekula, umepigwa nyungu mara ngapi? Umetembea makaburini mara ngapi kwenda kuloga? Huo ni uchawi. Nafikiri huo ni uchawi. Hata kama unaenda kuosha mwili wako umeenda kuloga. Maana wachawi wao wanaenda makaburini. Na wewe unaenda makaburini, si uchawi huo? Umeenda njia panda kufanya mambo yako. Umeenda makaburini kufanya mambo yako. Umeenda kwenye mavichuguu kufanya mambo yako. Unaosha mwili, unatoa ndamu kwenye mwili. Tunafanya nini na nini? Mambo ya kichawi hujafanya. Nani atakusamehe bila Mungu ndani, bila Mungu kushuka chini ya jua? Maana imeandikwa kwamba amelaaniwa yeye amtegemea mwanadamu kuwa kinga yake. Kwa ina maana wewe ulitembea na laana ukiwa chini ya jua, kwa sababu tayari mwanadamu alikuwa kinga yako, kwamba kazi zangu ili ziende niende kwa Ali, kazi zangu ili ziende kwa Mama Hamisi, kazi zangu ili ziende Mwanangamboya, kazi zangu ili ziende Chale. Mpaka kwenye ulimi chale, mpaka kwenye macho chale, mpaka kwenye mashavu chale, ulimi chale, kona zote umepigwa alama ya kuzimu. Leo wageni mnielewe tu, na nyinyi ndio mmepigwa chale za kutosha, mmekaa. Sema amina mwana wa mfalme. Hakuna mtu anayekuja hapa hajapita kwenye chale. Wote. Wote tena nyinyi mliyekaa hapa mshukuru Mungu umetakaswa. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Chale. Sasa wewe leo unasema Mungu wa mbinguni huku na Mungu wa kuzimu. Mungu wa mbinguni Baba nisamehe dhambi zangu zote. Umeshampokea Mungu wa kuzimu kupitia kuzindika nyumba yako. Umeshampokea Mungu wa kuzimu kupitia kumeza ilizi. Umeshampokea Mungu wa kuzimu kupitia kujiweka na kujichoma maneno masindano mwili wako unacheti ulinzi. Kwamba nikipigwa panga isiingie, unapigwa masindano yaingia. Unatembea ukipata kansa wewe. Mtu anaishi na masindano ukishika hivi, sindano ya kwanza, sindano ya pili, ya tatu mpaka 10. Kawekewa na waganga mwili wako sindano kwenye mwili. Kwenye mwili. Ukishika umeshika hapa, mtumishi wa Mungu unisaidie mimi jamani. 1, 2, 3, sindano mwili zimejaa. Shetani anakudunga. Anakuingiza sindano, vumilia. Huu ndio ulinzi wako. Bado wapi? Kwenye paja. Bado wapi? Atakwambia mpaka sehemu za siri leta. Cheza na waganga wewe. Sema amina mwana wa mfalme wewe. Kwa hiyo ni ufalme wa giza. Unakuwa nao katika mwili wako. Unatembea nao ufalme wa giza katikati ya mwili wako. Maisha yako yote yanatawaliwa na shetani. Iwe ni ndoa yako inatawaliwa na shetani. Iwe ni biashara yako inatawaliwa na shetani. Iwe ni watoto wako, wewe kama umetawaliwa na shetani, mpaka watoto unawapeleka na wenyewe wanatawaliwa na shetani. Watoto ndio wazaa. Twendeni, leta mganga. Unaleta mganga mpaka nyumbani, unapeleka watoto jehanamu kunawaangalia. Unawalambisha madawa, wanapigwa chai watoto, wanaogeshwa madawa, nyumba inazindikwa, mganga anatoka ameshawamaliza. Tena nachekelea na nyota ameshabeba mafanikio yenu. Nafikiri mganga aje kwako aone nyota yako sana, aone nyota yako inang'aa, anabeba. Anaenda kuifanyia kazi. Unabakia hapa. Laana umezipata na nyota imeenda. Na hauoni chochote mabadiliko, unaona mabalaa tu yanayokupata kwa sababu umemuinamia aliyelaaniwa, Shetani. Sasa kama umemuinamia, umeguswa, kama umemuinamia aliyelaaniwa ambaye ni shetani, Mungu lazima ashuke akufurishe laana hiyo. Lazima atoke juu katika ufalme wake, kisha akae ndani ya mwanadamu, kisha kutolee hiyo laana unayotembea nayo, ili siku moja akikuita ufike katika ufalme. Maana hayo yote uliyovikwa hautaingia katika ufalme wa Mungu. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Hautaurithi ufalme mpaka kwanza Mungu ayatoe laana zote Mwana mbarikiwa aliyependwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Unakibeba, umebeba ufalme. Baba, kupitia kitambaa hiki Baba, nitolee maagano yote Baba, Baba nitolee kabisa Baba maagano yote. Unaongea tu unajisugulia huko, unapaki unamtukuza Mungu. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Kila laana uliyoibeba Mungu anaanza kuitoa kulingana na imani yako jinsi ilivyosimama. Kila baraka uliyoivaa katika mwili wako Mungu anaitoa kupitia imani yako ilivyosimama. Sema amina, mwana wa mfalme. Kama ni kujiungamanisha kuzimu, tumeungamanisha. Tumepeleka kucha zetu, tumepeleka mate yetu, tumepeleka mpaka zile nani za mbegu za kiume tumezipeleka kwa waganga. Nyinyi mmejua tu hapa. Leo nasema pakula mtu asiyejua. Umechukua mbegu za kiume, umepeleka, wewe uliye mke wa mtu hapa. Umepeleka, mume wangu subiri, utamkomesha, unaenda unajikomesha wewe. Wewe mkomeshe huyo mwanaume. Zikiisha zile mbegu unaanza, umala wako wewe ndio umemfanyia hivyo. Ukujua. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Kwa maisha yetu tuliyamilikisha kwa Babeli. Tuliyachimbia kwa Babeli. Unaenda kaburini usiku wa manane, usiku wa ni mbaya. Kama hilo jambo la kwenda kaburini usiku wa manane kama ni jema, ungeenda mchana. Ungeenda mchana. Kama unaenda usiku, bali hicho kitu kimelaaniwa. Na wewe utakuwa usiku, maisha yako utakuwa giza. Kama kwenda njia panda kuoga, kama ni vizuri uoge mchana. Kama ni kitu cha halali, sio cha haramu, nenda njia panda, chukua maji, vua nguo, oga mchana, watu wakuone. Si ni sawa? Kaoge mchana. Nenda kapigwe kaka, nenda si wapi wapi unaenda si wapi mamilimani si wapi mavichukuu. Nenda mchana, usipeleke usiku usiku, kila kitu usiku, makaburini usiku, njia panda usiku, kwetu vichukuu usiku unapelekwa kutolewa damu maporini. Nenda mchana watu wakuone kama ni kitu cha halali Mungu anakipenda. Watu mnaenda usiku kwa sababu ni haramu, ni kitu haramu kilicholaaniwa kutoka juu katika ufalme, na ndio maana kwenda usiku na ninyi mnakuwa na giza. Wewe umefanya kitu usiku, unafikiri wewe utakuwa na nuru, wewe utakuwa giza. Hata kama ukipata hela kule zinakuwa ni za muda na za masharti, hazina amani yoyote. Lala chini, usiende mke wako, lala nje ya nyumba, lala uchi wa mnyama, fanya hivi, fanya hivi, mambo yote yanakuwa masharti, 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 masharti. Ukikosea tu umelani, ukikosea tu yanakurudia. Mabaraka ya kuzimu yote yanarudi kuzimu, unabaki hewa. Ulikuwa na gari, imepata ajali hii, imepata ajali hii, imepata nyumba imelipuka, imeungua moto, hivi na hivi. Hayo ndo malaana. Sema amina, mwana mfalme. Kwa hiyo Mungu Baba lazima ashuke chini ya watakaseni, na ndio maana tunaita Mungu chini ya jua. Kaja chini ya jua, kaja. Mungu sio huu mwili, Mungu ni roho, anakaa ndani ya mwili wa mwanadamu kuja kumsaidia mwanadamu aliyefungwa, kumtolea vifungo, kumtakasa, kumpa toba ya kweli na kumpa uhuru katika maisha yake hapa duniani. Kisha akichukuliwa katika ufalme afike sehemu salama, asifike kuchoma moto wa milele. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Si huwa mnayafanya mna raha tu, mnafanya leo mganga huyu, leo Sumbawanga, kesho mbunu wapi, Kigoma, Tabora, kule kule kwenyewe kote mna kwenye mvuka maji wapi Ukerewe, mauchawi ya mamba mnafanya tu, mnatamani kila saa tusikie story ya mganga fulani anayeweza. Unakaa tu unatamani tena usikie mtu anaongea habari ya mganga ili umsikize vizuri.
Hebu rudia ile sentensi, hebu rudia. Ili upate sentensi ombe namba za simu shwa, uende ukachanjwe. Huku na Yesu unamuita, huku na dawa unazifanya, huku na Yesu ainuliwe Yesu wa mabwana, unaimba huku ndani umepigwa chale, chale mbichi, na kanisa unaingia kusali. Unasali nini sasa? Unasali miungu wawili wote? Chale umepigwa au kanisani unaimba chale bado ziko mbichi, umevaa shati kubwa, shati refu imeziba chale zote, wakati Mungu anakuona unapiga sana kinanda huku na chale mbichi, unashika gitaa unafanya hivi mpaka unataka kulala, huku na chale mbichi. Naongea uongo watumishi wa Baba? Eti mzee Rajabu, si ndio? Yule alikuwa ni mtu wa kusali sana. Na kwa waganga alikuwa anachapa. Usipewa dua. Sema amina Bwana Mfalme. Unakuta mtu anaimbisha sifa. Anaimbisha mpaka na kumbe ameelewa nguvu za giza. Unasema kama na nguvu ya Mungu, kumbe ameelewa nguvu za kuzimu. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. Hayo mambo kweli, hayo mambo haya kweli, kweli Mungu atamuona wanadamu kweli? Kweli Mungu utamuona kabisa akutendea wewe, akupeleke mbinguni siku ya mwisho. Hey, Mungu Baba usiwasamehe maana wanajua. Wanajua. Unaenda kwa mganga wa ujuu, si unajua? Sema amina wewe. Unaenda usiku kwa mganga wa kienyeji. Mimi kuangaliziwa mume wangu. Tena waganga wamejaa, yani kwa wanawake. Ukienda kwa mganga utakuta wanawake hata 30 wamejifunza na ushungi wao, wanasubiria zamu waingie. Sema amina Bwana Mfalme. Kanisani muimbishaji, kanisani katibu wa wamama, kanisani mwenyekiti wa wamama. Vyao vyote wanavyo na vya kuzimu wamevibeba. Kwa hiyo Mungu lazima ateremke chini, aitwe Mungu chini ya jua, aje asaidie, aje akupeleke katika ufalme. Akikuacha hivi unateketea, maana tayari umeshajimilikisha Mungu mwingine, umeshajimilikisha. Yaani mtu ataoni aibu, ameshaona kawaida, anaenda kwa mganga Jumapili kanisani, ndani na madawa kienyeji yamejaa, Jumapili kanisani. Na anaweza kaenda kanisani na dawa kazioga na kazichoma, hapo kaenda kanisani akaoga dawa akachoma akapuliza kutoka, usafishe njia, mizimu ya kushoto na ya kulia, anapuliza, nisafishe, safisha njia, anaenda kumwabudu Mungu huko amemtafuta shetani, twende nipeleke kanisani. Unafikiri kuna mbingu utaingia hapo? Leo amekuja Zumaridi kutueleza ukweli, mnamuinukia mabango yanaanza. Huyu mama anapotosha, anapotosha wapi? Ni wapi anapotosha hapa? Naeleza kweli. Hii yote ni kweli na inaendelea na inafanyika. Kwa mtu akitokezea kweli anapotosha, akitokezea uongo anafagiliwa. Hii yote ni kweli, huwezi ukabadilisha tabia ya mwanadamu kama hauna Mungu ndani. Nakwambia, huwezi kumtoa mwanadamu katika tabia hii ukamleta katika tabia hii kwa maneno mtupu bila Mungu. Sema amina mwana mfalme. Mungu atusaidie sana wanadamu. Hakika Mungu atusaidie na tushike. Eti anajiita Mungu chini ya jua. Unataka anajiita Mungu chini ya kuzimu? Anajiita Mungu chini ya jua, eti anajiita. Hata Yesu tukusomea leo. Hata Yesu aliambiwa, alikuwa anakataliwa akisema yeye ndani yake ana Mungu. Watu walikuwa wanabisha, wanakataa. Sasa hivi ndio wanamchangamkia alivyoondoka. Mungu atakusaidiaje akiwa juu? Lazima ashuke akae ndani ya mwanadamu kisha kusaidia wewe mwanadamu. Utapataje Kusaidia. Watu wote hapa mliokuja hapa, wengi mmetendewa, mmemwona Mungu ndani ya nani sasa? Sasa watu mlikuwa mna matatizo, mlikuwa mlali, mnarogwa, magonjwa, mlikuwa na pressure, makliniki Bugando, kila siku ni kliniki. Lakini leo kliniki mnaenda. Sasa kama sio Mungu chini ya jua, nani kawatolea kwenda kliniki? Ni mwanadamu, ni Diana. Ni Diana. Maana mimi jina langu la nyumbani ninaitwa Diana. Jina la Mungu wa Zumaridi, jina la kazi la kukusaidia wewe. Mimi naitwa Diana au Janet, ndio jina langu. Yule mfalme aliyekufanya leo kliniki uendi nani? Mama, nani alikufanya leo kliniki uendi? Tulikuwa na kliniki Bugando. Kliniki mbili, leo wewe umepona. Sasa mume wako yapo, leo makoka. Ameona sasa mke wangu kapona, hela za Bugando zimepungua, ngoja niende kwa Zumaridi nipeleke ziwe sadaka kwa Mungu wa Zumaridi. Sio hapo mume wako. Ilikuwa ni kliniki Bugando. Kliniki Bugando. Kliniki leo kliniki hawendi. Hakuna mwanadamu, napenda kuambia wanadamu, hakuna mwanadamu yoyote awezaye kutoa tatizo ndani ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kutoa tatizo ndani ya mwanadamu. Anayetoa tatizo ndani ya mwanadamu ni Mungu. Ndani ya mwanadamu anamtolea mwanadamu tatizo, anakuwa free mwanadamu. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Huyu baba alikuwa anatoa hela kila leo. Mahela sio hela, mahela. Umtibu mke wake. Sasa leo muuliza mahela anatoa. Ana enjoy, alikuwa hata kuenjoy alikuwa hawezi kuenjoy. Leo ana enjoy. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Alikuwa hawezi kuenjoy, lakini leo ana enjoy. Safi na mke wake. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Amina, mbarikiwe watumishi wa Mungu. Barikiwe baba. Halali yako kusujudu muda mrefu, mbona umetendewa siku hizi una enjoy. Haleluya. Haleluya. Shika hapo kikwama hivi. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Leo ana enjoy, ana raha zake. Nilikuwa hamna mama mgonjwa tu. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Umeona? Leo safi. Hakuna mwanadamu atoe matatizo au magonjwa ndani ya mwanadamu, ndani ya mtu bila Mungu. Nakwambia hakuna. Kwa hiyo huyu ni Mungu kashuka chini ya jua kusaidia wagonjwa wenye matatizo, na kuna magonjwa mengine sio ya kuugua. Mtu Yametoka. Nani ameyatoa? Kama yoyote kanisani hayamo. Kulikuwa na majambazi humu tena sugu waliokuvamia miji ya watu. Mungu ametoa. Atukuze mfano. Wavuta bangi waliumu wamo, walishaacha. Mungu ametoa. Wazururaji sasa leo Nyakato meko wapi mpaka anato machacha. Anatembea bila direction yoyote. Mungu ametoa. Waongo wanaosutwa mitaani leo siku hizi hamsutwi. Wanywa pombe mnakunywa mpaka sema nao leo nimekunywa, leo hamnywi. Wakiwemo kina Mama Haruni. Wanatunza kwenye friji zikiwa kabaridi anashushia. Sema amina bwana mfalme. Leo pombe hainywi. Sasa nani aliyemtolea kiu ya pombe kama sio Mungu? Nani aliyemtolea kiu ya pombe au uchawi kama sio Mungu? Mwanadamu gani anaweza kumtolea mtu uchawi akaacha kuloga? Mwanadamu gani anaweza kumtolea mtu uchawi? Kwanza ukishasikia mchawi unamkimbia. Lakini leo Mungu anahamisha ile roho ya uchawi, anamtolea. Nani ambaye anaweza kuhamisha roho ya uchawi kwa mtu kama sio Mungu? Hasa mbona mnashindwa kuamini kama ni Mungu chini ya jua? Huyu ni Mungu kaja chini ya jua, kavaa mwili wa mwanadamu kusaidia wewe. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Naomba unisomee kitabu cha Yohana Mtakatifu. Tusome habari ya Yesu Kristo. Tunakuja kwetu. Yohana Mtakatifu 6:41. Soma mpaka 59 na Mungu akubariki sana.
Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 41, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Soma kwa msaada wa Mungu wa Zumaridi.
Amen. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni.
Wayahudi walimnung'unikia Yesu kwa sababu Yesu aliwaambia, mimi ni chakula kishukacho kutoka juu mbinguni. Unaona sasa, yeye ni chakula. Na mpaka leo wanamna kwenye makanisa. Endelea.
Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu
Wakasema, huyu sio Yesu mwana Yusufu
ambaye twamjua babaye na mamaye?
ambaye twamjua baba yake na mama yake?
Sasa asemaje huyu ni ameshuka kutoka mbinguni?
Sasa yeye atasemaje ameshuka kutoka mbinguni wakati tunamjua? Atasemaje kwamba yeye ameshuka kutoka mbinguni wakati tunamjua? Unakukija kwangu hapo utapata jibu. Inakuwaje yeye anasema Mungu chini ya jua wakati yeye kama kanzo? Piga makofi na vigelegele mbele za Mfalme. Ndio haya sasa aliyekutana nao Yesu. Soma msomaji, na Mungu akubariki sana.
Amina. Basi Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
msinung'unike nyinyi kwa nyinyi.
msinung'unike ninyi kwa ninyi.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu
Hakuna mtu yoyote awezaye kuja kwangu
asipovutwa na Baba,
asipovutwa na Baba aliyemleta,
nami nitamfufua siku ya mwisho.
nami nitamfufua siku ya mwisho.
Imeandikwa katika manabii,
Imeandikwa katika manabii,
na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Basi kila aliyesikia na kujifunza
Kila aliyesikia na kujifunza
kwa Baba huja kwangu.
kwa Baba lazima aje kwangu.
Si kwamba mtu amemwona Baba,
Si kwamba mtu amemwona Baba,
ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba.
ila yeye atoke kwa Mungu, huyo ndiye amemwona Baba. Atukuze Bwana. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo Yesu Kristo aliyekuwa anaongea ndani ya mwili, narudia tena, wa Yesu ni Mungu Baba aliyeshuka. Yesu alizaliwa hapa duniani. Emanueli alizaliwa hapa duniani. Tena alizaliwa na mwanamke hapa duniani kama walivyozaliwa na mwanamke. Aliyeongea maneno alikuwa ni Mungu ndani ya Yesu Kristo, Roho wa Mungu aliyekuwa amejaa ndani ya Yesu Kristo ndio alikuwa anaongea haya. Lakini wao kwa sababu hawajui cha roho, wanajua mambo ya mwili tu, wakaona kama huyu anataka kutudhihaki. Atasemaje yeye ameshuka wakati tunamjua? Unaona, ndivyo hivi sasa leo. Huyu Zumaridi anasema yeye Mungu chini ya jua. Mungu chini ya jua. Mtu ametoka Maganzo hapa, ni bwana anatoka hata Ulaya tungekubali. Kwenye pua ndefu za Kiingereza. Wao wangekubali kama ni Mungu chini ya jua. Lakini katokezea Usukumani mweusi, wanasema hapana, huyu na sura nyeusi hakuna. Sema mimi mwana mfalme.
Amen.
Aliyekuwa anaongea ndani ya mtawala ni Mungu, ametawala ule mwili. Mungu alishuka kutoka juu akaingia ndani ya Yesu Kristo. Na leo Mungu ameshuka kutoka juu ameingia ndani ya Zumaridi katika kizazi cha saba hiki. Sema mimi mwana mfalme Zumaridi. Endelea mtumishi wa Baba.
Amen. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu?
Huyu si mtoto wa Yusufu tunamjua jamani. Kazaliwa tunamuona. Inakuwaje anasema ni chakula? Eh? Huyu binti mdogo ndiye anamkuja hapa bado mtoto mdogo kabisa tu ameanza kanisa hapo kabaya kabaya. Leo kwa Mungu chini ya jua. Ndivyo walivyokuwa wanasema kwa huyu. Na ndivyo wanavyosema kwangu leo.
Amen.
Watachengana mambo kwa Mungu na kubariki mimi napasua. Endelea mtumishi wa Baba.
Amen. Ambaye twamjua babaye na mamaye.
Twamjua babaye na mama yake. Tunawajua. Inakuwaje anasema yeye ameshuka? Zumaridi twamjua. Kaja hapa na miaka 24. Kaja hapa na miaka 26, 27 hapa Mwanza. Mtoto mdogo mbichi. Kaanzia kanisa hapo kaovyo ovyo kama kuangalizia video. Kaanza tunamuona hivi. Leo anasema yeye Mungu chini ya jua. I say, kwa kweli watu wanapotea. Ndivyo wanavyoongea mpaka leo. Kwa habari yangu mimi. Na kwa Yesu ndivyo walivyoongea, kumbe ni Mungu. Na hapa ndivyo wanavyoongea, kumbe ni Mungu.
Amen.
Sema amina mwana mfalme. Go ahead mwana mfalme Zumaridi.
Amen. Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni?
Sasa asemaje Zumaridi kwamba yeye ni Mungu chini ya jua? Lakini unakuwa kufafanua mwenyewe huko.
Basi
Sasa asemaje huyu Yesu kwamba kashuka kutoka mbinguni tunamjua? Sasa huyu Zumaridi anasemaje yeye kwamba ni Mungu chini ya jua tunamjua? Tunafikiri Mungu anasema mimi Mungu chini ya jua humjui. Atokee porini sasa. Au atokee wapi? Sema ambao waishi watu. Ana hapo hapo unamjua na wewe tu mwazima hata hela ya kula. Wewe hata nguo ya kuvaa ulimwazima vaa, kumbe Mungu ndani yake yumo.
Amen.
Nacheza na Mungu wewe. Go ahead mwana mfalme.
Amina. Basi Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
msinung'unike nyinyi kwa nyinyi.
msinung'unike ninyi kwa ninyi.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu
Hakuna mwanadamu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba alinipeleka.
asipovutwa na Baba aliyenipeleka.
Ndivyo ilivyo. Hakuna mtu anayeweza kumwamini Mungu ndani ya mwanadamu kama Mungu hajamleta pale.
Amen.
Hata wewe leo unamwamini Mungu kwa sababu amekuleta Mungu, na ndio maana unaamini Zumaridi kama na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye amekuleta hapa, sio akili yako. Ndio maana Yesu aliwaambia hakuna mtu awezaye kuniamini, aliyeletwa na Mungu ataniamini, ambaye hajaletwa hawezi kuniamini. Kwa hiyo wewe unaniamini kwa sababu umeletwa na Mungu Baba. Kama ungejileta kabla ya muda wako, ungenikimbia, ungenitukana, ungenikataa, lakini Mungu alikuleta, umenikubali.
Amen.
Sema amina mwana mfalme. Endelea mtumishi wa Baba.
Amina. Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Kila aliyesikia na kujifunza lazima atamwamini, lazima atakuja kwa Mungu.
Amen.
Na wote wanaletwa na Mungu. Hakuna mtu anayejileta hapa kwa akili yake.
Amen.
Wewe umetoka wapi? Ulikuja na tatizo hili, Mungu amekuleta. Ulikuja na nini? Nimeshuhudiwa na nani? Mungu ndiye aliyekuleta. Wala hamna aliyekushuhudia. Mungu kupitia mimi mwanadamu amekufikisha hapa. Sema amina mwana mfalme. Endelea sasa.
Amen.
Hapa ni patamu, subiri tufike kwenye chorus. Au lae mwili wangu nataka hapo. Maana watu wanakula sana miili hapa. Endelea.
Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu huyo ndiye aliyemwona Baba.
Endelea.
Amini, amini nawaambie, yeye aniaminie yuna uzima wa milele.
Yesu anasema Mungu ndani yake, yoyote atakayeniamini yuna uzima wa milele, atapata uzima wa mwili na uzima wa roho, atakayemwamini mwana wa Mungu aliye hai. Ndivyo ilivyo leo, kizazi hiki cha leo. Ukimwamini Mungu ndani ya mfalme Zumaridi, utauona uzima wa milele. Mungu atakupa msamaha wa dhambi kwa sababu umemwamini mwanae pekee aliyempendeza akamteremsha chini ya jua, atakupa msamaha wa dhambi na mbingu utaingia. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Endelea mwana mfalme.
Amina. Mimi ndimi chakula cha uzima.
Hapa ndipo alipowachenga na kuwapoteza vibaya. Mimi ndimi chakula cha uzima. Anawaambia Yesu, mimi ndimi chakula cha uzima. Endelea.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
Baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Anawaambia Yesu hapa. Anawaambia, unajua anawaambia nani? Anawaambia Masadukayo, Mafarisayo, waandishi, wale wa magugumizi, wale ambao hawataki kubadilika.
Amen.
Sema vile mwana mfalme, mimi ndimi chakula. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa.
Amen.
Sema vile mwana mfalme. Sema vile mwana mfalme Swahili. Jangwa ni nini? Jangwa ni nyika tupu. Jangwa ni sehemu ambayo hakuna neema ya Mungu. Hilo ni jangwa. Sehemu yoyote ile ambapo wanaita jina la Bwana na Bwana hayuko pale, hilo ni jangwa. Kwa hiyo unapokuwa unasikiliza mafundisho, unafundishwa kafa. Kwa hiyo baba zenu walikula, viongozi wenu au watoto zenu au nani zenu walisikiliza mafundisho jangwani, wakafa katika roho, roho zao zilikufa. Anawaambia Yesu Kristo, mimi ndimi chakula cha uzima tena milele. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Nafikiri kufa kimwili. Wewe ulikuwa jangwani, ulikula mana jangwani ukafa. Umekuja umekufa, nimekufufua mimi kwa neno la uzima.
Amen.
Ulikula mana jangwani. Baba yako alikula mana jangwani mpaka sisi kang'ang'ania huku akiwa maiti katika roho. Baba zenu walikula mana jangwani, wakafa. Mimi ndimi chakula cha uzima. Na kweli Yesu anawaambia wabadilike, wamfuate yeye. Yeye ndiyo aliyokuwa na kweli ndani, wale wengine ni wadanganyifu. Sema amina, Bwana mfalme. Huyo ni Yesu anayeongea haya. Jangwa ni sehemu ambapo hakuna kitu, nyika, pakavu, pakame, pana vumbi, hakuna maji. Sehemu ambapo hakuna neno, hapo ni jangwa. Sehemu ambapo Mungu hayupo, hapo ni jangwa. Kwa hiyo wewe uliyekaa jangwani, unafundishwa, unakula vitu, unakula jangwa, lazima ufe katika roho. Unatembea katika mwili, uko hai, lakini ndani ya roho yako umekufa. Unajisema na Mungu wa kweli, kumbe una shetani wa kweli. Ninafunga na kuomba na Mungu wa kweli, kumbe hakuna Mungu. Ndio hapo alikuwa anasema Yesu kwamba baba zenu walikula mana jangwani wakafa, mimi ni chakula Kwa namna mnofu. Hapa alikuwa anawaelewesha baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Walikuwa jangwani. Na jangwa unaloambiwa sio jangwa la Sahara. Jangwa ni sehemu ambayo hakuna Mungu. Hiyo ni jangwa. Umekaa unasema amina baba, kumbe uko jangwani. Amina baba, kumbe uko jangwani. Unaombewa, pokea mwanangu, unapewa mikosi, unapewa baraka. Nakamata mikosi yote na balana lana. Ninaapisha. Kumbe unapewa mikosi, unapewa magonjwa, unapewa uchafu wa kila aina, unabebeshwa. Wewe unatoa, unabebeshwa. Hiyo ndio jangwa. Jangwa ni sehemu ambapo hakuna Mungu. Yesu alikuwa anasema baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Sio kufa kimwili, walikufa kiroho. Hawakujua kweli ya Mungu. Mtu yoyote ambaye hajajua kweli ya Mungu, huyo kafa. Roho yake imekufa. Hata kama ni drive gari, roho yake imekufa. Hata kama angekuwa ana sijui nini, roho yake imekufa. Anatembea hivi, lakini roho yake haijaujua ukweli wa Mungu.
Amen.
Kafa katika ulimwengu wa roho. Haijalishi umebatizwa, kama sehemu ulipo hakuna Mungu, umekufa. Roho yako imekufa. Hata siku ukifa kimwili, usidanganyike kama utakwenda katika ufalme. Hautaurithi ufalme kwa sababu kweli ya Mungu umekutana nayo. Haumekula mana jangwani. Ulikaa sehemu yenye jangwa, ulikaa sehemu hakuna rutuba, hakuna maji. Maji ni mafundisho, maji ni neno. Kwa ulikaa sehemu ambayo hakuna neno, hakuna uhai wa kiroho. Sema mimi Bwana mfalme Zumaridi. Sema mimi Bwana mfalme Zumaridi. Kwa tumekaa jangwani. Nisaidie hata leo. Tukiangalia kizazi kilicho leo, watu wako jangwani. Na ndio maana anachanganya dawa za kienyeji, anachanganya dawa, anaoga kwa sababu yuko jangwani. Anaenda anapima chai kwa sababu yuko jangwani. Hajaridhika na sehemu alipo, anabidi aingie chocho akapime chai. Au fakiri anasema Bwana Yesu asifiwe mama. Habari za ibada jana. Jana nilikuwa nimeenda kumsalimia mgonjwa, amezidiwa sana. Kumbe alikuwa kwa mganga kienyeji. Kumbe alikuwa kwa mganga. Hiyo ndio jangwa.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Hiki ni chakula. Watu wanapenda na ubiri kwa wananiangalia. Ndio wanaona raha. Wewe koi kole no no. Sema bila Bwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka juu. Yaani Yesu alipoambia kwamba baba zenu walikula mana wakafa jangwani. Nimekufundisha jangwa ni sehemu ambayo hakuna Mungu. Wameng'ang'ania pale, mimi sibanduki, baba nisikiwa hapa, baba ni nini, sitoki, kumbe ni jangwani. Kwa hiyo wakaala na mafundisho, roho zao zikafa. Atukuze mfalme. Yesu akamwambia mimi ndimi chakula cha kweli na uzima. Niko hapo leo. Sema amina mwana mfalme. Endelea.
Kwamba mtu akile wala asife.
Mtu akile, mimi ni chakula. Mtu akile wala asife. Kwamba akila mtu chakula cha Yesu Kristo kipindi kile hafi, bali anakuwa hai ndani ya roho yake. Chakula kilichokuwa kinaongelea Yesu sio kwamba wamkatekate yeye wamle. Sema amina mwana mfalme. Chakula kilichokuwa kinaongelea Yesu ni neno la uhai litokalo katika kinywa chake, Sema amina mwana mfalme. Sasa nikija kizazi cha saba, hiki ni kizazi cha tano, hiki ni kizazi cha saba. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Mungu azuie kwa kweli, atusaidie. Hapa mafundisho ni magumu sana. Akija mtu mara ya kwanza hapa anasinzia, mbona skadi kubwa sana? Wewe tulie, hujafika. Hizo kubwa inakuja huku. Amen mfalme. Kizazi cha tano, Yesu ndio alikuwa baba yao. Kizazi hicho, msimamizi wa kizazi cha tano. Yesu ndio alisimamia kizazi cha tano, na alikuwa na kweli ndani, na alikuwa na chakula cha uzima. Kila aliyemwamini Yesu alimwona Mungu. Kila aliyefuata sheria na mafundisho ya Yesu Kristo walimwona Mungu. Kila aliyekubali kubatizwa roho yake kupitia Yesu Kristo alimwona Mungu. Sema amina mwana mfalme. Kila aliyemkataa aliuliwa nyama. Kila aliyemkataa na anawaka moto. Kizazi cha tano. Kizazi hiki tulichonacho leo, Zumaridi ndio chakula na kweli na uzima ndani yetu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kizazi tulicho nacho hatuwezi kuzungumzia kizazi hiki. Nitakulisha wewe na kulisha wakati uliopo, maana wewe hujapotea. Bado nakuona unaitwa fulani, unaitwa fulani, unaitwa fulani, mimi naitwa Zumaridi. Sasa nakupa vitu vya zamani, nakupa vya sasa. Na kuona sasa umevaa wigi, umependeza, umevaa hiki na kuona. Sasa hapo hatukuona.
Amen.
Sio tu sawa. Na wewe unaniona mimi hapa leo kuhubiri.
Amina.
Unaniona Mungu ndani yangu, unaniona. Kwa nakupa kitu special cha moto moto hakuna. Lazima kumuone Mungu.
Na chakula, mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Ataishi.
Ataishi milele.
Mtu akila chakula hiki ataishi. Yesu aliwaambia kwa wanadamu. Mtu akinila mimi, Yesu huyo anasema ataishi. Lakini ukila mana jangwani utakufa. Maana kwenye jangwa hakuna kweli. Na leo mimi nakwambia, ukila chakula cha Zumaridi utaishi milele. Ukila cha jangwani utakufa.
Amen.
Sema amina mwana mfalme.
Unaposikia Biblia imeandikwa kwamba usile nguruwe, eti watu wanaacha nguruwe kula. Nguruwe inakosa gani? Hiyo inaliwa vizuri sana. Tena kupa rutuba na afya katika mwili wako. Sema amina Bwana. Wewe unaambiwa usile nguruwe, kula. Nguruwe anayesema sio huyo. Nguruwe anayesema ni mnyama. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Nikupe nisikupe?
Tupe Baba.
Nikupe nisikupe?
Tupe Baba.
Niwape?
Ndio.
Hey, lazima nicheue. Nguruwe anayesemwa sio huyo. Eti unaacha kula nguruwe. Hai, imeandikwa usile nguruwe, acha. Mimi leta hapa na kula na Mungu ninaye na watu nawaponya na wanaenda mbinguni kila siku. Sema. Naona leo birika limechemka. Linatibuliwa birika la maji linachemka. Sema bila mwana mfalme. Nguruwe ni mtu asiyecheua. Anafundisha hivi anakuacha hivyo hivyo. Anarukia somo wa Galatia, somo wa Efeso, somo wa Rumi, somo wa Korinto, hata ujewa maana yake. Anaruka sehemu nyingine. Haujewa maana yake. Anaruka, huyo ni nguruwe, hacheui, hafafanui, hamenyi. Usimle, usimle. Kula. Kula chakula kitamu. Maziwa yasiyogoshiwa. Hey, baba we, Zumaridi huyo kashuka kutoka juu mbinguni.
Amen.
Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Yoyote asiyecheua huyo ni nguruwe. Nguruwe, hebu mtafute nguruwe kama atacheua, mlishe vyakula yote. Na nguruwe chakula chake ni mapumba. Au unasema uongo? Makapi, mauchafu, mpaka watoto wachanga kula. Hapo utajua Mungu alimaanisha nini kusema nguruwe. Hapo utajua nguruwe chakula chake ni makapi, mauchafu, mabaki ya mahotelini, si ndio? Yeye ndo anakula. Ukimzaa mtoto mchanga ukimselengesha na mlamba na hapo acheui, utajua hapo Mungu alimaanisha nini. Alimaanisha mtu yoyote asiyekuwa na kweli ndani yake ana uchafu na pia ni muuaji, anakula watoto wa Mungu. Anawadanganya tu nini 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 nini, anawadanganya. Hana kweli, hana kweli. Mtu yoyote asiyekuwa na kweli ya Mungu ndani, wewe utapata wapi kweli wakati kiongozi hana kweli? Yoyote yule asiyekuwa na kweli na akasimama kuambia Bwana nini nini, si nini na nini, atakupaje kweli wakati yeye kweli hana? Wewe unapokea kwa kiongozi wako, unapata connection na Mungu kupitia kiongozi aliyoko mbele yako. Kiongozi aliyoko mbele yako hana connection na Mungu. Wewe mpendwa, unaitoa wapi connection? Unaitoa wapi? Wakati anayesimama anayeshika maiki, connection yake ni ya chini, chakula chake ni mabaki. Mmenyamaza kusikiliza. Mnapenda mafunuo watoto wa ufalme. Mmetulia kimya, hata nje akaonekana kupita. Atukuze mfalme. Hana connection yoyote. Unaniani sasa? Nataka nione sura. Sema mimi na mwana mfalme. Hana connection. Hata mganga wa kienyeji kama hana connection na mganga wa kienyeji, unafikiri shetani utamuona? Mpaka una connection na kuzimu na mganga na kila kitu, ndipo atakuhudumia. Atakwambia hiki na hiki na hiki, mizimu inasema hivi, mizimu inasema hivi. Mtumishi yoyote kama hana connection. Sasa wewe mpendwa, unatoa wapi connection? Wakati wewe unatoka kwa baba, baba ana connection na Mungu. Mwana wewe mtoto unakuwa na connection na nani? Na baba yako anakuletea. Sasa anakuletea nini wakati tayari Mungu hamjui? Wala sauti ya Mungu hajaisikia, wala Mungu hajamtuma, wala hajamtokea. Wewe unabaki kuomba we, majibu yapati. Kiongozi wako hana Mungu.
Nakwambia amevaa kango hapo hapo na Mungu yumo. Utaniambia nini sasa? Mtamtoa Mungu kwa sababu ya kango amevaa kakitenge hivi. Huwatoki kwa taifa lako. Yuko tatulia. Anavaa suruali, anavaa na nitazivaa mpaka naingia kaburini. Siashi.
Amen.
Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Unataka nivae nisiketi? Nguvu ya Mungu kinifunika ni uvue. Mchezo wewe, Mungu anaweza akaja kwa kasi akakupinua, nafikiri mchezo wewe. Ukashangaa umeshapinduka ukaenda makoba akaona kila kitu. Wewe acha kabisa. Mchezo wewe wao kushapu na kudakadaka, ushangaa kuja kumdaka mfalme na kukutana vitu vingine. Suruali tu hapa kwenda mbele. Eti cheusi. Ukutane na baba umeingia tena mtumishi wa Mungu hapa. Utatoka rohoni. Hapa ni kuvaa suruali tu kwa kwenda mbele, si ndio? Na kama unaifunga. Unafikiria mimi nilijua kama ningefanya vile. Nilijua mimi kama ningekuja na lori. Sasa kama ningevaa kasiketi ningekuwa ni majanga.
Amen.
Tunaongozwa na roho. Sisi tunaongoza kibinadamu sisi.
Amina.
Twende kazi.
Amen. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Na chakula takachokitoa mimi ni mwili wangu Yesu kwa ajili ya uzima wa milele.
Amina.
Atukuze mfalme Zumaridi. Sasa mwili gani? Wa mdokoedokoe wa mle wao ili waingie mbinguni. Hapa wanadamu walichengwa, wakaona watengeneze mikate.
Amina. Amen.
Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Unafikiri mikate imetokea? Mikate imetokea hapa.
Baba.
Hili andiko limetoa mikate ikazalisha na damu ya Yesu. Hili watu wanakula kila Jumapili.
Amina.
Rudia tena nikufafanulie, maana mmekula mikate sana.
Amina.
Ngoja leo niwatapishe.
Amina baba. Sio mikate baba, biskuti baba.
Endelea. Anza hapo.
Amina. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu
Na chakula takachotoa mimi ni mwili wangu Yesu. Nenda kupokea mwili wa Yesu jamani. Endelea.
kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Atukuze mfalme Zumaridi.
Amen.
Na chakula nitakachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Atukuze mfalme. Yesu hakumaanisha mwili kama mwili, wala Yesu hakumaanisha mwili mnaokula leo nyie. Hakumaanisha mwili, wala hakumaanisha mwili huu, hakumaanisha mwili unaotengenezwa kwa unga wa ngano.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu. Wanakunywa watu chemikora. Hiyo ndio damu. Chini juice cola, chini chemikora, mimi sielewi. Juice cola za mia mia. Na waini. Sasa cheki. Mungu leo Baba nisaidie. Tukanifunguke leo. Nifunguke leo, watu wapone leo. Watu wapone leo. Sema amina mwana mfalme. Kwamba ula mwili wangu. Rudia, nenda kwa chini. Tuka hapa nenda kwa chini. Nifafanue jumla.
Niendelee.
Endelea.
Amina. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema,
Wayahudi walikataa kwa sababu wao walikuwa mwilini. Yesu alimaanisha habari za rohoni, wao wakamaanisha habari ya mwilini. Wakakataa, wakasema go ahead.
awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
Awezaje mtu huyu kutupa mwili wake tule? Kwa sababu wao Wayahudi walikuwa wana kweli ya Mungu ndani, wakafikiri kwamba wamle Yesu mwili wake huu. Kumbe Yesu alimaanisha kwamba neno lake lisikize, kwamba Wayahudi wote hawana kweli, wakae chini ya Yesu awape kweli ndani yao wapate uzima milele. Yesu ndivyo alivyomaanisha. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Yesu ndivyo alimaanisha kwamba Wayahudi wakae chini kisha wale mwili wa Yesu, maana ndani ya Wayahudi hawakuwa na kweli ya Mungu ndani, walikuwa wanachangwa changwa, hawakuwa na kweli, walikuwa wanachangwa. Kwa hiyo Yesu alipoambia, aliwaambia wale neno lake wakae chini ya Yesu, maana Yesu alikuwa na kweli ya Mungu ndani. Kwa wafundishwe habari ya ufalme na Yesu, maana Yesu ndani yake alikuwa na ufalme. Kwa ule ufalme ukae ndani ya wale wanadamu, kisha uone uzima milele. Lakini Wayahudi wakagoma, wakasema inawezekanaje huyo mwanadamu sisi tule mwili wake?
Amen.
Sema amina mwanadamu mfalme. Inawezekanaje huyu mwanadamu tule mwili wake? Kumbe Yesu aliwaambia, kuleni mwili wangu, kachukeni chini mpate kupata kweli. Kweli ya Mungu ikae ndani yenu iliyoko ndani yangu, ndipo mtaona uzima milele. Wakakataa. Kumbe hata leo Wayahudi wamejaa, hata leo Mafarisayo wamejaa.
Amen.
Wayahudi kimwili wamekufa, lakini roho zao zipo.
Amen.
Wayahudi wapo. Mwalimu Nyerere leo hatupo, hayupo, lakini ofisi ya Mwalimu Nyerere ipo au haipo? Ipo. Sasa na CCM inaendelea au haiendelei?
Inaendelea.
Sasa Wayahudi kimwili wamekufa, lakini roho zao ngumu zenye kelele, zenye kukataa ukweli zipo leo duniani zinatembea, na ndizo zinazompinga Zumaridi mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hao ni Wayahudi. Hao ni Wayahudi wanaoipinga imani ya Mungu ndani ya ufalme. Hao ni Wayahudi wanaompinga Mungu ndani ya ufalme zaidi. Hao ni Wayahudi, wapo wanafanya kazi bado. Nikodemo hayupo, lakini roho yake ipo. Mafarisayo hawapo, lakini roho zao zinafanya kazi, zipo zinaendelea kupingana Mungu. Kizazi kile cha Yesu walipingana Mungu. Yesu aliwaambia, kaeni chini niwape chakula. Nini chakula hamna, mna ujanja ujanja tu wa Mungu wa Ibrahim, lakini ndani yenu kweli ya Mungu haimo. Kaeni chini niwape chakula mpate kuona uzima milele. Wakasema haiwezekani, hatuwezi kula mwili. Wakaenda kwenye mwili wa kimwili, wakati Yesu alimaanisha neno. Ndivyo ilivyo leo, wanatakiwa wamwamini Zumaridi awape kweli, awape chakula kishukacho kutoka juu katika ufalme, awaelekeze ili wapate uzima wa milele na uzima wa afya zao pia.
Amen.
Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Eh? Cheua cheua cheua. Endelea.
Amen. Basi Yesu akawaambia.
Yaani neno tamu aisa inagonga mpaka kwenye utosi. Endelea.
Amen. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni,
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni Wayahudi,
msipoula mwili wake mwana wa Adamu
amini amini nawaambieni Wayahudi wote, msipoula mwili wake mwana Mmenielewa eh? Amini, amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu. Hapo anawaambia Wayahudi, viongozi wa dini, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake mwana wa Adamu, hamna uzima ndani yenu. Naomba utulie. Sema amina mwana mfalme. Huyu alikuwa Yesu anawaambia Wayahudi. Mimi ni Zumaridi, mimi nawaambia Wayahudi walioko. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Amini, amini nawaambia, msipoula mwili wake Mungu ndani ya Zumaridi na kuinywa damu yake Mungu ndani ya Zumaridi, kweli ya Mungu haitakuwa ndani yenu, wala uzima utakuwa ndani yenu, wala mbingu hamtaikanyaga. Hamtaikanyaga. Mwili ni neno. Mwili ni neno la Mungu ndani ya mtumishi aliyepata kibali cha kutawala wanadamu chini ya jua. Anapotoa neno, ule ni mwili, anakulisha. Sema amina mwana wa mfalme. Damu, unaposikia damu, aula mwili wangu na kuinywa damu yangu, atakuwa na uzima ndani yake. Damu ni nguvu ya Baba. Unaposikia neno la Baba, unapokaa ndani yako, ile neno linageuza kwa utakaso, linatakasa dhambi zako, linatoa magonjwa, linatoa mikosi, linatoa laana na balaa mbalimbali. Sema amina mwana mfalme. Lakini watu leo wanakula mkate, watu leo wanakunywa maadvice nini na namna gani? Chemikora. Sema amina. Sema amina mwana mfalme. Hii ni kweli. Aulaye mwili wangu niko pale hapa ndipo na kuinywa damu yangu ana uzima ndani yake. Sasa leo wangapi humu mlikula mwili na damu na chemikora mkainywa na bado mko na pressure? Sema amina mwana mfalme. Huo mwili mliokuwa mnakula umewasaidia nini? Au sio matatizo tupu tu? Umewasaidia nini wa mwili wa watumishi wa Baba? Mmekula kila mwezi,
Mnapokea sakramenti
kila Na kunywa damu yangu ana uzima ndani yake. Neno ni uzima. Mungu ni neno. Damu ni utakaso. Unakusafisha. Kama unafikia hatuna jizalau, mimi ndiye nilikuwa nafanya haya. Umeshaijua kweli, umeshakaa ndani yako, inakusafisha. Hiyo ndio damu inayosema, sio damu mnaokunywa, sio mkate mnaokula. Mkate mnaokula mnafurahisha vinywa vyenu. Hakuna msaada wote kupitia mkate mnaula. Yesu hakumaanisha hivyo. Yesu alimaanisha wale neno litokalo katika kinywa chake. Maana yeye alikuwa na kweli ndani. Ufalme wa Mungu uliweka makao ndani ya Kristo. Akitamka maneno ya kuhubiri Injili, hiki ni chakula cha kweli kimeshuka kutoka juu katika ufalme. Na hiki chakula unapokisikiliza na ukipokea, unapata utakaso. Mungu anakusogelea. Unaanza kupata maono kwa sababu umetakaswa. Unaanza kusikia sauti kwa sababu umetakaswa. Mungu hawezi akakusogelea kwa kula mkate. Mungu hawezi kusogelea kwa kula divai. Mungu anakusogelea kwa kutakaswa. Unapotakaswa na kuondolewa dhambi kupitia mafundisho. Mafundisho ni utakaso, yanabatiza roho, yanatoa dhambi ndani yako, na dhambi inapotoka, unapopokea utakaso ambao ni damu, Mungu anakusogelea. Unaanza kusikia sauti ya Mungu, unaanza kupata hofu ya Mungu, unaanza kupata maono, unaanza kutetemeka mbele za Mungu, dhambi unaanza kuziogopa. Sasa watu wanafanya dhambi, wametoka kupokea, wanakula, wanapitia gesi. Wametoka kupokea, wamekula mkate na kunywa damu, usiku wanaloga. Usiku wanapaa, wanaloga. Na damu ameila asubuhi, usiku wanaloga. Na anaweza kutoka ameloga kule saa 12 akawahi baada ya asubuhi. Anapaki fisi pale nje, anaingia kanisa na abudu. Fisi iko nje. Sema amina mwana mfalme. Anatoka kwenye mambo zake, anakuja uchi, hakuna anayemuona. Ukimwangalia hivi, amina. Huko yuko uchi. Ukimwangalia hivi kupiga chini ya macho unaona kavaa. Nje kapaki fisi. Anaingia misa ya kwanza. Na anaenda anapokea, yuko uchi, anaenda anapokea. Anakula huku yuko uchi. Yeah. Ninakwambia siogopi mtu, iwalo liwe. Sema mimi na mwana mfalme. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakuwa na uzima ndani. Sasa watu wanakula kimwili hivi. Wanakula mkate kimwili, wanachukua juisi kola kimwili. Mungu ni roho, watumishi tujifunze. Mungu ni roho, ana haja na roho yako. Mwili wa ana haja na roho yako iponye. Akiponya roho, kaponya mwili. Zungumzwa pale nimekwambia ni neno. Alikuwa anawaambia Yesu Mafarisayo, viongozi wa dini, kila mmoja atakayeniamini mimi atakuwa na uzima ndani. Tena aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakuwa na uzima nafsini mwake. Atakuwa na uzima ndani. Sasa leo mna kila siku mnakula. Mbona kina mzee Kaiza mlikuja hapa viuno viko hivi? Huyu mzee alikuja kama mnamjua kipindi anakuja alikuwa anatembea hivi. Lakini leo amenyooka. Leo anatembea imara na amepokea sana mkate. Kala sana, lakini leo amenyooka. Cheki, alipata kama alivyokuwa simu kama mnamuona, alikuja hivi na kila wiki mkate. Alikuja hivyo hivi. Kapigwa tikitaka kiunoni. Unaona mzee, umeguswa. Atukuzwe mfalme. Kapigwa na kila Na kiuno kilipigwa. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi.
Amen.
Wengi tu mlikula na bado kiini kilikuwa nazo bugando.
Amina.
Kumbe Mungu hakumaanisha mkate huo ambao ulikula wewe. Alimaanisha neno. Neno ni uzima. Ukilipokea neno katika roho, hata kama una magonjwa Mungu ananyausha, maana neno ni Mungu. Yanaisha kupitia mafundisho. Sema amina mwana mfalme. Damu ni nguvu ya Mungu kupitia neno. Unaposikiza neno linakufungua, linakutolea giza lote, linafungua fahamu zako. Neno unatakaswa na nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia mafundisho. Hiyo ndio damu. Na hapa ni kucheua tu. Watu watoke kabisa jangwani, watoke nyikani, waje kwenye majani mabichi, wale konde.
Amen.
Tuendelee.
Amina.
Mwisho wa 56.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Sasa neno langu ni chakula cha kweli na nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ni damu ni kinywaji cha kweli. Sio kunywa hivi. Jamani, ukifa wewe leo mwili wako unabaki hapa, na huo mwili ndio umepokea sakramenti, na huo mwili ndio uliokunywa damu. Roho inaenda kapa, haina kitu, na kinachohukumiwa ni roho, sio mwili. Sasa wewe unakula chakula cha kimwili wakati mwili unawacha duniani, roho inakwenda mbinguni. Unatakiwa ule chakula cha roho na unywe damu ya roho ili roho yako itakasike. Siku Mungu akikuita, roho yako inakuja kupokea toba, inakwenda takaswa kupitia neno, inaenda mbinguni. Ikifika katika ufalme inahukumiwa kwenda katika mbingu kusherehekea.
Amen.
Sasa unakula chakula cha kibinadamu wakati Mungu ni roho, na Mungu tena haja na mwili. Mungu ana haja na roho. Huo mwili wako una muda mchache sana wa kuishi hapa duniani, roho yako ndio itaishi milele. Huwezi kuyapata, maana unapewa vitu vya kiroho, sio vya kimwili. Watu kule nje wanafundisha kimwili, wakati Mungu ni roho. Utamwonaje? Utamwonaje kukutendea? Utamwonaje kupeleka katika ufalme ukasherehekea wakati unakula chakula cha mwili, mafundisho ya kimwili umefundishwa? Endelea mtumishi wa Baba.
Amina. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, mimi hukaa ndani yake na yeye hukaa ndani yangu. Mwana kitu kama hicho. Yoyote akisikiliza mafundisho ya kimungu yanaongozwa na mtumishi mwenye neema ya Mungu ndani, moja kwa moja Mungu Baba anakaa ndani yake kupitia yale mafundisho. Mungu anakaa ndani yako uliyekaa hapa.
Yake anakiona. Kuna mauti mbele yako anaiona. Kuna hiki maana wewe umekaa na nini yake. Na wewe Mungu amekaa na nini yako. Neno. Neno inakaa ndani ya wanadamu. Neno, Mungu ni neno, anakaa ndani ya mwili wa mtu, wa roho ya mtu, Mungu. Na wewe anakuchukua roho yako unakuwa naye karibu. Litakutokea jambo analiona, anakuambia njoo mwanangu, kuna mauti mbele yako. Kwa sababu uko ndani yake. Na wewe Mungu uko ndani yako. Likitokea ajali, mwanangu kuna ajali. Leta sadaka nivunje. Kuna hiki hiki, kuna hiki. Kwa sababu wewe uko ndani yake ndio maana anaona. Sema amina mwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Tumalizie.
Amina. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Kila mwenye kunila atakuwa hai kwa yeye Yesu. Na wewe kila utakaposikiliza neno la Mungu ndani ya ufalme wa Zumaridi, utakuwa hai kwa Zumaridi.
Amina.
Roho yako itakuwa hai kwa mfalme wa Zumaridi. Yesu alikuwa anaongea, anawaambia watu waliokuwa wanaona hivi, sio wewe. Anawaambia watu waliokuwa kwa wakati ule, kizazi alichokuwepo Yesu, sio wewe, ni kizazi kingine. Na msimamizi wako lazima yake awe mwingine, akusimamie, akutendee yote aliyokabidhiwa na Mungu. Haya Yesu aliongea kwa wale watu aliokuwa anaona kama anavyokuona mimi hivi. Aliwatetea na kuambia haya. Na mimi leo nawaambia, nakwambia. Amina. Endelea.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Hiki ndicho chakula. Neno la Mungu ndicho chakula. Kinashuka kutoka chakula asina ameni. Huo mkate uliokula unashuka kutoka mbinguni. Huo mkate mliokuwa mnakula kule unashuka kutoka mbinguni. Hebu soma tena kipengele.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Sasa hii macho kwa kinatokea wapi sasa? Tena mnakula mpaka biskuti. Kwenye viwanja na biskuti na katakata na biskuti na katakata mnakula.
Amen.
Na huo ndio mwili. Mimi nasema asante. Mnazidi kuunganishwa tu hiki, hiki, hiki. Alafu mtu anakula kwa utaratibu. Yaani kwa upole, yaani kwa utaratibu kama Yesu. Yeye unaambiwa ndio Yesu, unakubali. Kweli huyo ni Yesu? Huyo ndio Yesu watumishi. Hapo unaambiwa hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni. Lakini hicho unachokuwa wewe kimetoka madukani. Kimetoka kwenye viwanda. Unaambiwa huu ndio mwili wa Yesu, kula. Unakula kwa upole. Na unakula leo usiku ulali, usiku cha machawi ya kukalia. Yanakucheza katika mkate umekula. Tangu umekula mwili wa Zumaridi hapa amesharoga tena.
Hapana.
Nani alisharoga hapa? Nani alishawahi kupanda ni mtu likatembea juu au ndani ya nyumba? Tangu umejifunza neno la Zumaridi, hicho ndicho chakula kishukacho kutoka juu. Hicho ndio chakula sasa ambacho kinaongelewa hapa. Neno, damu ni nguvu ya Roho Mtakatifu cha leo. Inakaa ndani yako, inakutakasa, inakutolea giza. Ukichunga wote umefungwa na dini, Mungu anatoa, anakupa mwanga katika ufahamu wako, na unaanza kujisikia vizuri. Afya yako ilikuwa mgogoro, unaanza kupona, unaanza kupona, unaanza kupona, unageni papo na hii magonjwa yanaisha, kwa sababu umekula chakula cha kweli. Sema amina Bwana mfalme.
Sangira mnachumeza vikombe chote tunatoka wapi dogo dogo uto mnamiminiwa. Mmekaa hapo sita na hapa sita, limeza katikati. Mnatengewa pale, mnapewa mwili. Kaeni hapo mnakula kwa upole, mnaomba, mnaanza mnakula mwili wa Yesu. Mnakula mwili wa Yesu sangira. Wewe sio unasema toleka sangira, leo sangira. Nikwambia ukimaliza ibada wanabaki waliobatizwa. Sangira. Wengine wananyimwa ambao hawajabatizwa. Wananyimwa. Tena bora mko mnanyimwa. Sasa nini sasa hicho? Ni bora mko mnanyimwa. Mnakula na jamaa la chini linazidi kuwacheka, maana lenyewe linajua chakula ni nini. Linazidi kuwafanyia hivi. Nimewateka hao, nimewateka. Kwa sababu lenyewe linajua maana ya mkate, maana ya chakula, maana ya damu. Linajua ile ni shetani. Kwa mnapokuwa mnashiriki pale linakuwa limekuja linawashika. Taa, mmeliabudu lenyewe. Maana mnaenda kinyume na Mungu. Ushawahi kuona wewe aka kakimwili yake. Hapo unakula kimwili. Kanaweza kikakubadilisha tabia yako wewe. Mbona mmetoka kula ndo wengine mnaambiwa mliozaa nje msile, anakula tu. Yeye mwenyewe anayekula amezaa nje. Yeye mwenyewe huyo mkubwa huyo amezaa nje. Na yeye ndio wa kwanza kula. Na nje na amezaa nje na amelala nje, anasomesha. Anaanza yeye anakula. Ndio unakuja wewe. Tena yeye anakula mkate mkubwa zaidi yenu. Ashibe kabisa. Eti wewe uliyezaa nje hata mtoto hauji. Kama hujabatizwa huli, mpaka ubatizwe. Unaanza kufukuzia nawe mkate. Unaanza kufuatia mafundisho ya ubatizo sasa kila siku. Nataka nianze kula mkate. Unaanza kufuatia yale mafundisho. Unafuatia ukishapewa tu ubatizo na unajipanga kwenye mstari eti usiku umelala nje. Unaenda kupokea. Mungu tuhurumie. Haki ya nani? Unajipanga na fisi. Na fisi huioni. Fisi inaenda kupokea na wewe unaenda kupokea. Machawi yanaenda na fisi zao. Paka misukule ndani ya makanisa imo. Mnaenda kupokea. Magonjwa yanazidi, shida zinazidi, mikosi inazidi, hakuna mwanga wowote unaouona. Hakuna hata tone la mwanga unaoliona kama limebadilika katika maisha yako. Hakuna hata tone. Umekula sana mkate, umepata mwanga gani wewe? Hakuna hata mwanga wowote uliouona kama kweli Mungu nimemuona.
Haupo. Haupo baba, haupo.
Lakini leo kwa mfalme Zumaridi mwanga mmeuona. Mmeona kabisa mambo yenu yanabadilika. Mmeona kabisa hata afya zenu, miili yenu, mmeona. Mmeona kabisa. Mtumishi wa Mungu hapa alipo ushuhuda mke wake mjamzito miaka 9. Miaka 9 hakuna mtoto, hamna kuzaa. Miaka 9 kwenye ndoa. Ni 9 je? Miaka 9. Huu mwaka wa 10. 10 anasaga maji kwenye kinu. Hakuna kitu. Lakini kwa Mungu wa Zumaridi saizi mwanamke wake mjamzito. Na utakuta mkate amekula hatujui yuko. 10 matano na matano mengine kwenye ndoa. Mpaka jamani alikuwa analalamika. Hivi wewe, hivi wewe, tulia. Kwa Zumaridi tutapata tu. Zumaridi ni Mungu atatupa tu. Tayari umenasa. 10. 10. Ukivumilia unapata. 10. Ukifikia tu wakati sasa mwanangu pokea, wala uhangaiki. Tena kumesha sahau. Ti. Unapata. Mwinga wa mtumishi wa Mungu yule kule. Tena kwa tusiri yeye atakuja kushuhudia watoto wake. Kila mtoto akizaa anakufa. Mtoto wa 4.
Akichungulia tu hapa anafia hapo hapo. Leba hapo hapo. Si ndio mtumishi wa Mungu? Watoto wanne. Yule mama mpaka alikuwa analia mpaka anakufuru. Kila mtu analea mimba kwa miezi 9. Akatoa kichwa kamekufa. Akazaa tu kamekufia hapo hapo. Wanne. Nikamwambia mlete hapo nikalalinga. Bodoza lipo linaparua kila matingatinga magari. Leta. Akamleta, njoo, akampigia simu mume wake. Njooni kwa Zumaridi jamani. Hapa Kalini. Watoto wanne wote mnaangusha. Wanne. Akakaa sasa muda mrefu hajazaa. Hashiki. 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 Mwambia njooni. Wakaja. Nikakamata ile ya kunyonga watoto. Yaani watoto walikuwa wanazalia kuzimu. Wote wale wanne wapo. Wote wapo kule chini. Walikuwa wanadaka tu majamaa wanadaka wanabakizwa photocopy. Watoto wanaenda. Wanadaka leba hapo hapo wanadaka watoto wanaenda. Wanadaka watoto wanaenda. Akaja hapo. Nikampiga pawa. Nikamwombea. Toa sadaka ya kuteketeza ya uhakika. Akatoa mume wake. Tukavunja. Sambaza kana kuja kuja kutoka kama nakuja hivyo anakuja hivyo anakuja hivyo. Ti ikaingia mimba. Na sasa hii mimba inalelewa kwa maji mpaka itoke. Maji alikuwa anachukua makato kwa mtumishi wa Mungu ya maji hapa. Ameweka anafunga sababu kutoka kama anaingia maji ya kato. Kato ananunua pale na yabariki maji na yabariki na yabariki mkate ndio hayo hayo ndio maji ya kunywa. Anakunywa kwa ajili ya kutunza katoto kiko tumboni. Maji yakisha Mwanza au anaagiza anatuma kwenye gari anaenda. Maji ya baraka amelea mtoto tumboni mpaka mtoto amekomaa mpaka juzi amejifungua kazima. Umeona? Yeye mwenyewe nimebeba. Yeye mwenyewe anasema nimebeba mtoto, hakika Zumaridi ni Mungu. Nimebeba. Nikama nilikwambia nilikuwa namjenga mna analia tu. Analia tu. Wewe utazaa tu kwa Mungu wa Zumaridi. Nimejikatia tamaa mimi. Nitazaa kweli mimi? Mume wangu tazaa mwisho na nje. Mungu wangu mimi. Analia. Nilikaa siku moja nilimjenga humo ndani karibu saa nzima naongea naye tu. Na hapo mwenyewe kumbe ile neno ikaenda kumpa uzima. Alipotoka tu akaenda akashika. Yale maneno nilikuwa naongea naye akapata kitu. Akaenda akashika mimba. Alipogundua tuna mimba haraka sana gari wakaja kuzungushiwa ulinzi ile mimba isitoke. Wala mtoto asife. Kailea mimba kwa maji ya baraka mpaka imekomaa. Mpaka alipokuja kujifungua akapita kwangu. Nimekuja kuzaa baba nisaidie. Nisaidie. Na hata hivyo alikuwa ni wasiwasi wake asingezaa kwa kisu. Alikuwa anaona kama katafia tumboni na katoto. Kakatoleka tu haraka haraka, katoleka katoto katafia tumboni. Mimi naambia wewe hautazaa kwa kisu, subiri tutazaa huko. Na unaona kabisa ndani ya roho yake mtu atakufa akichelewa, katafia huko. Chaka, akaenda akapasua lakini mtoto kamtoa. Kazuri ka kike. Umeona? Mungu sasa utasema kama Zumaridi sio Mungu. Watoto wanne wote chini. Leo umekuja kwa Mungu umeombewa umepata. Sasa utasema kama Zumaridi sio Mungu. Jamani, msinipinge. Nimetumwa na Mungu kusaidia watu wote wajane na yatima. Na wajane naoongelea sio wajane waliofiwa na waume. Mjane ni mtu asiyekuwa na Mungu, huyo ni mjane. Yatima ni mtu asiyekuwa na mzazi aliyetuma na Mungu, huyo ni yatima. Kwa Mungu amenituma niwasaidie watu kama hao, wapate kweli, wapate baba, wapate Mungu, wapate mzazi, watoke kwenye yatima na watoke kwenye ujane. Mtu aliyekuwa analia mtoto ndio ananyonyesha. Nimwambie yeye, muamini Zumaridi? Yaani baba acha, sina la kusema. Sina la kusema baba, acha tu. Sina la kusema nyingine juu yako wewe, sina la kusema. Wewe ni Mungu. Mwanangu hapa anachekelea katoto kanapumua chache vizuri. Anakuwa hata huko aliko alikuwa anachukua anaangalia hivi kapo. Huko huko Kahama. Anashtuka usingizi anaangalia kama kapo.
Naujiza. Kila kipata anapitiliza, anapitiliza, anapitiliza. Umekuja kwa Mungu umekapata. Sasa si Mungu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakuwa na uzima milele ndani. Malizia mtumishi wangu, malizia mstari mmoja. Malizia tufunge.
Amen. Si kama mababa walivyokula wakafa, bali
Umeona? Si kama mababa walivyokula wakafa, bali
amina, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
akilaye chakula hiki ataishi milele. Mababa walikula wakafa. Niliwafundisha mara kwanza. Wanaojifanya wana Mungu, wanakula mavyakula ambayo hayana kweli, wanakufa kiroho. Mungu hawamuoni. Na ndivyo ilivyo mpaka leo. Mimi na Mungu Zumaridi muongo, kumbe hana kweli. Anamponda Zumaridi wakati ndani yake hana kweli. Watu hawatakaa huru. Wewe unakaa huru kupitia mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Ile kweli imo ndani yake inakuweka huru wewe.
Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu.
Aliyasema alikuwa katika sinagogi, katika hekalu kama hili, anawafundisha watu Kapernaumu. Anawafundisha habari ya kumsikiliza yeye. Nisikilizeni mimi Kristo na kweli ndani yangu, kuleni mlile mimi, damu yangu ikae ndani yenu mwinywe, ndipo mtamwona Mungu. Alikuwa anawafundisha Kapernaumu kwenye sinagogi kama hivi, kama anavyoelekeza nyinyi mimi leo.